Yanga yatua kwa Akamiko wa Azam na Kipre Junior. Bana, taarifa ambazo tumezipata hivi punde ni klabu ya Yanga kupeleka ofa kwa ajili ya kutaka kuwasainisha viungo wawili wa Azam FC, James Akamiko ambaye hucheza kama namba 8 na namba 10, lakini pia Kipre Junior ambaye ni winga hucheza upande wa kushoto lakini upande wa kulia kwa maana namba 7 na namba 11. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zilizothibitishwa na afisa habari wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe amesema leo mchana wamepeleka barua ya maombi katika klabu ya Azam kwa ajili ya kupeleka maombi ya kutaka kuwanunua wachezaji hao James Akamiko pamoja na Kipre JR ambao wote wana mikataba ndani ya timu hiyo. Lakini taarifa kutoka kwa ALLY Kamwe inasema kwamba wao wapo tayari kuvunja mikataba ya wachezaji hao wote wawili ambao wanaamini wakiwapata watawasaidia zaidi katika michuano ya kimataifa ambayo wanakwenda kushiriki. Yanga wapo katika ile hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa kundi D pamoja na timu za TP Mazembe kutoka DR Congo, US Monastir kutoka Tunisia na Real Bamako kutoka Mali. Hata hivyo pia habari hiyo na taarifa hiyo imejibiwa vizuri na msemaji wa Azam ambaye ni Hashim Ibwe ambaye amethibitisha kupitia Twitter yake akithibitisha kwamba wamepokea ofa kutoka kwa Yanga ya kuwataka wachezaji hao James Akamiko pamoja na Kipre JR, ambacho wanakifanya sasa hivi baada ya kukaa uongozi wa Azam watawajibu vizuri Yanga kuhusiana na kuwapata wachezaji hao ambao wana mikataba na klabu ya Azam. Ukumbuke kwamba Yanga na Azam kwa sasa hivi wamekuwa kidogo wana mshikili kulingana na dili la Feisal Salum ambaye tayari ameshaomba kuondoka ndani ya Yanga, na inasemekana Azam FC ndo wanahusika zaidi na usajili wa Feisal Salum, jambo ambalo linaonekana kwamba Yanga pengine kutaka kuwasajili James Akamiko pamoja na Kipre JR ni kutaka kuwakomoa zaidi Azam FC kwa kuwa wanataka kuwatibulia wao kwa Feisal Salum. Hivyo wananchi ni kama wamejibu mapigo kwa Azam FC kuwataka James Akamiko pamoja na Kipre Junior ambao wamekuwa wachezaji bora na wachezaji wazuri na wamekuwa wakisaidia zaidi Azam msimu kuweza kufanya vizuri. Kumbuka Azam sasa hivi kwa nafasi ya tatu kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini imeshawahi kuongoza ligi mara moja, lakini ishakaa nafasi ya pili na mpaka sasa hivi katika nafasi ya tatu. Na katika mchezo uliopita dhidi ya Yanga, Azam FC wachezaji wao Kipre JR pamoja na James Akamiko walisumbua vyema kabisa safu ya ulinzi wa Yanga, jambo ambalo mashabiki wa Yanga ni furaha kwao kusikia kwamba James Akamiko pamoja na Kipre JR wote wanahitajika na klabu yao ya Yanga ambayo wanajiboresha kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Je, Yanga watafanikiwa katika dili hilo? Ngoja tukae tuone nini ambacho kitakwenda kutokea na Azam watajibu nini kwa ajili ya dili ya kumsajili James Akamiko pamoja na Kipre JR. Cha msingi ni kuendelea kukaa hapa ili kuweza kufahamu taarifa nyingi zaidi za kimichezo hasa wakati huu wa usajili, lakini pia usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata madini mengi ya kimichezo ambayo yanajiri, na sisi tutakusogezea kwa ukaribu zaidi na tutakuletea hapa.